Mbaya mpaka Yesu anakwenda kuuawa, alizidi tu kusema Baba wasamehe, hawajui watendalo. Kwa hiyo neema ni kuacha dhambi. Neema ni kile kitendo cha wewe kugeuka. Na kwa habari ya hakuna mtakatifu duniani, mimi ninasoma kwamba mbinguni hakiendi kinyonge chochote, aendi mchafu wa aina yoyote. Kwa hiyo kama unasema hakuna mtakatifu duniani, sitataka tupingane sana, lakini na mimi nataka nikwambie mbinguni aingie asiye mtakatifu. Yesu asifiwe.
Amena.
Sasa utaniambia kwamba tutajenga mbingu yetu ambao sisi wote wa Methodist tutakuwa tunaingia, lakini mbingu ya Mungu kigezo cha kuingia pale sio imani uliyopokea, bali ni utakatifu unaoishi. Yesu asifiwe.
Oh yes.
Ni utakatifu unaoishi. Ndio maana kule mbinguni kule Ufunuo ananiambia kwamba akiendi kinyonge chochote, bali vile visafi. Ndio maana mbingu inaitwa ya mashujaa. Ndio maana kule tatu tunasema mbingu sio za wazembe, yaani tuishi tunavyotaka sisi alafu twende mbinguni. Yesu atuhurumie sana.
Huruma sana.
Mbinguni hatuende ambao tunaishi tunavyotaka tu, yani tunatenda tunavyotaka, lakini kwa sababu Yesu aliyamaliza, basi tutaenda mbinguni. Yesu hajamaliza. Yesu alikuja kutuonesha mfumo ambao tulitakiwa kuishi duniani. Ndio maana nakwambia mimi haya ambayo nayatenda, atakayeniamini mimi atatenda hata zaidi ya haya. Sasa nikuulize tu kidogo ya. Je, unatenda aliyotenda Yesu? Yesu asifiwe. Jiulize tu hapo ulipo, unatenda anayotenda Yesu? Kwa hiyo kwa namna na hali kama hiyo, nataka niongee kwamba watakatifu duniani wapo na utakatifu unatafutwa. Huwezi tu kukaa unasema hakuna mtakatifu duniani na unaendelea tu kuishi hivyo. Nataka nitoe onyo moja, nisome Ufunuo 21:27. Kujiendekeza kwako hakutabadilisha hata neno moja ambalo Mungu alilolipanga. Ama kujiendekeza kwetu kwamba Mungu ananijua mimi ni dhaifu sana, yeyote aliyezaliwa na mwanadamu ni mnyonge sana. Maneno hayo hayatabadilisha hukumu ya Mungu hata mara moja. Ndio maana kuna watumishi pande zote wanasubutu kuhubiri kwa habari ya Injili na neema ili ubadilike. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanahubiri maneno hayo, wanataka tuweze kubadilika. Msome hoja jamaa, alafu tuingie kwenye vipengele kadha kadha.
Ufunuo 21 27.
27. Ndio.
Biblia inasema na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Na ndani yake ndio, ndio. Inshallah. Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndani yake wote hakitaingia chochote kilicho chinyonge. Yeyote atendaye maovu hataingia humo ndani. Kwa hiyo sasa wewe niambie hiyo mbingu ambao wanakuambia, kwa sababu duniani hapa tunafaa tuishi vyote tunavyopenda, tutende vyote tunavyopenda, mbinguni tunaenda kwa neema. Haleluya.
Amen.
Hapa wokovu na maana moja. Wokovu wakati mwingine ni hasara. Yaani ukisema umeokoka unataka kumaanisha kwamba ulipata hasara kwa yale ambayo ulikuwa unayapenda zamani.